Asema siasa ni kama mchezo wa patapotea na hivyo inahitaji kila mmoja kukaza kamba kabla ya kushiriki. Lakini kwake Rais Uhuru Kenyatta anawaza na kuwazwa jinsi atakavyosuluhisha na kukomesha ghasia za baada ya uchaguzi.
Ni jambo la kushangaza kwamba huu ni mkutano wa kitaifa ambao umehudhuriwa ni watu wa kila aina ya tabaka, na Biblia inasema chachu kidogo huchachua donge zima. Yupo mmoja kati ya wazee wastahika, alipoingia tu aongea, alianza na neno shenzi. Sasa unashangaa shenzi ni nani? Shenzi ni yupi hapa? Mimi nilikuwa pale, mimi si shenzi.
Uzinduzi wa ripoti ya maridhiano ya BBI iliibua mihemko ya kisiasa huku wengi wa Kenya wakiwaza na kuwazwa iwapo mchakato huo utaweza kuzika tofauti za kisiasa, kama anavyoeleza askofu wa kanisa The Lord's Gathering Morris Mwarandu.
Nimeliona ile picha ya jana, hatukuletwa pamoja, tuletwa kugawanywa tukiangalia, kwa sababu tunajua lugha ya kuleta wananchi pamoja, tunajua mbinu za kufanya taifa liwe na mwelekeo wa sawa.
Mojawapo ya mapendekezo ya BBI ni kubuni nafasi ya waziri mkuu, manaibu wake wawili kando nafasi ya urais na naibu wake. Pendekezo analoamini Kenyatta itakuwa tiba ya ghasia, lakini baadhi ya Wakenya wanahisi itazua migawanyiko zaidi. Tayari nyufa zimeanza kuonekana katika ripoti hiyo, huku naibu wa rais William Ruto akionekana kutoridhika.
Huu mzigo wote utalemea mwananchi wote. Kwa nini wasichaguliwe kwa debe pale? Si debe liamue. Debe liamue huyu ni waziri mkuu, huyu ni deputy wake. Debe liamue huyu ni rais na huyu ni deputy. Kila kitu kiamuliwe pale kwa debe. Kwa nini mkirudishe tena kisegasega? Hii haieleweki.
The Honorable Kalonzo Musyoka.
Katika hotuba yake katika ukumbi wa Bomas, Ruto alishambuliwa vikali na wapinzani wake kwa kupinga ripoti.
Kwa hiyo mwelekeo wangu mimi ni kuwaombea hawa viongozi wawaze vizuri, waplani vizuri. Kitu kinaweza letwa namna hii tukakiembrace haraka haraka, na kumbe kinaenda kutuletea umwagikaji wa damu. BBI kweli itatuunganisha na jina shenzi? Hatutakubali kuwa washenzi.
Sio siri ghasia nchini Kenya huchochewa na kufadhiliwa na wanasiasa. Ni wanasiasa wanaotoa matamshi yanayozua uhasama wa kisiasa na kikabila nchini, hasa uchaguzi mkuu unapokaribia. Safari ya Rais Kenyatta ingine ni kuweza kutafuta mbinu ya kuunganisha Raila Odinga pamoja na naibu wake William Ruto. Ndoto ya Kenyatta imesalia kuwepo kwa marekebisho ya katiba, huku baadhi ya wanasiasa wakiwa tayari wameanza kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.